Rais mstaafu wa awamu ya nne nchini Tanzania, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amebainisha kuwa ni matumaini yake kuwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ataweka msingi mzuri wa kuitoa nchi katika kiwango cha nchi za uchumi wa kati ngazi ya chini na kuifikisha Tanzania kwenye kundi la nchi za uchumi wa kati ngazi ya juu kama ambavyo dira mpya ya maendeleo imeelekeza kufikia mwaka 2050. Kikwete amebainisha hayo Julai 17, 2025 akizungumza kwa niaba ya viongozi wastaafu wa Tanzania wakati wa uzinduzi wa Dira 2050 mjini Dodoma mbele ya mgeni rasmi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, akibainisha furaha yake ya kuona Dira 2050 imeweka shabaha ya msingi katika kukuza uchumi wa Tanzania. Awali, kulingana na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo, aliwaambia Watanzania kuwa Dira ya Taifa ya mwaka 2050 imenuia kuwa Tanzania iwe nchi ya kipato cha kati ngazi ya juu kufikia mwaka 2050, kuwa na pato la taifa la dola za Marekani trilioni 1 na wastani wa pato la mtu mmoja la dola za Marekani 7,000 kwa mwaka. Hii ni ABT Media na mimi ni Irene Nziku.
Sisi wastaafu naona yuko Fredi pale, yuko na mtoto wa mkulima ametoka kidogo, niko na mie, lakini kuna majaji wakuu, yani tuko wengi hapa, yuko spika mstaafu, tuko full force hapa. Karibu na Mkuchika naye anasema anataka kustaafu, basi tutakukaribisha. Lakini namuona na mstaafu mzee Paul Kimiti. Tuko wengi hapa. Sisi tunachosema kwa ujumla wetu ni kwamba hili ni jambo linalowezekana. Inawezekana kabisa kutoka kwenye uchumi wa kati wa ngazi ya awali na kwenda kwenye uchumi wa kati kwenye ile ngazi ya juu. Ndiyo, tunaweza. Yes, we can. Kama wapo wenzetu wameweza, na sisi tunaweza. Kama wao wameweza, kwa nini na sisi tusiweze? Kwa nini sisi tushindwe? Tunacho kila kitu cha kutuwezesha kufika huko. Na tukifika hapo, itakuwa imetuweka hatua nzuri ya kufukuzia sasa kuingia kwenye lile kundi la juu kabisa ya high income bracket. Kwa hiyo na ni vizuri kujipa matumaini hayo, unatengeneza mipango ya kufika huko.